Nakuja ngoja kunywa dawa.
Mm?
Nakuja ngoja nitoe kunywa dawa nakuja.
Ah, subiri tumalize kipimo ndio tutoke.
Ah, basi ngoja niende kwenye dustbin. Naona imemwagika kidogo.
Ah, time ya dawa imefika.
Mm.
Ah, saa 9 sawa.
Nilibeba.
Mwili wako unaonaje kwa siku chache hizi ambazo nilizokwambia?
Ila nasikia tu vizuri. Ila siku ya kwanza nilipokunywa dawa nililala vizuri, unajua kulala vizuri sana tu.
Mm.
Jana nimelala vizuri, si yaani sijawahi kulala vibaya.
Mm. Kulala vibaya ni vipi? Kulala vizuri ni vipi?
Si ile kulala unahangaika sana, yaani unajua kama siku za nyuma zingine.
Mm.
Yaani unajua unaweza kuhangaika usiku mzima, yaani usikile yale mapumziko ya kulala. Mara unageuka huku, mara unajisikia hivi, yaani ile tuseme unahangaika hangaika kitandani.
Mm. Mm.
Mpaka muda unafika unainuka.
Mhm.
Leo kuna siku unalala unashtuka hivi pamekucha.
Mhm.
Kwamba ulivyolala umelala vizuri.
Unashtuka kumekucha.
Unashtuka pamekucha.
Mhm. Mikopo inasemaje?
Mm? Ah,
Mikopo, presha za mikopo zinasemaje?
hata jana nilikuwa huko.
Mm. Lakini kwa nini huwa hamna tabia ya kuvumiliana, au ni ikiwepo hiyo tabia itaonekana watu wanaweza wakaichukulia fursa ya kutotenda haki?
Nakokaa. Ehe, ndio hiyo. Lakini sasa mikopo yenyewe ya vikoba,
Mm.
hii mikopo ya vikoba
Mm.
nisemeje uzuri wake, yaani kama unaweza ukakopa alafu kuendelea kugonga zile hisa, bado zile hisa zako zinakulinda, zile unazogonga kila wiki, ile inakulinda kwa sababu unakuwa unazirudisha kwa japo sio sana.
Mm. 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 Mm.
Sasa utakapofika mwisho ndio hapo kama umegonga zote zile za kila wiki, wanaweza sasa kama zimetoshia ule mkopo, basi wewe upate chochote utaondoka.
Mm.
La haikutoshia, utaambiwa sasa jazia kiasi kilichobaki.
Mhm. Ya, ili ukamilishe deni.
Ili ukamilishe. Ila wanasemaga ni vizuri ukienda ukimaliza, ili mwisho wa siku na wewe sasa utatoka na balansi yako yani, na kitu ambacho unaweza kufanyia kazi zako zingine.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Yani ndicho kitu mimi nilichokiona ni kizuri. Kwa hiyo inakuwa kama ni akiba yako umejiwekea pale.
Okay.
Kwa hiyo siku ukimaliza unatoka na hela yako tena na faida kama zipo unapewa, kwa sababu kama ukumaliza upewi faida yoyote inayopatikana.
Siku ukistaafu unatoka na mm.
Si unajua kuna faini za kuchelewa kurudisha mkopo, sijui kuna kuchelewa, yaani kuna vitu vingi vingi hapa.
Mm. Mm.
Kama kwenye kuwekea mnaweza mkapata 200,000, 300,000 kila mtu.
Mhm.
Mm. Kwa hiyo kitakuwa umemaliza kidogo, unatoka unajua sasa ni cha kwangu mwenyewe mkononi, inakuwa nzuri zaidi.
Mm. Mm. Hebu njoo chungulia hichi kipimo.
Mm. Kinaelekea kuwa clear, doctor. Bado kidogo kwa mbali.
Haya. Endelea kunywa dawa yako.
Mungu nijalie maana.
Nimekuambia ili uone ule umuhimu wa kutumia kitu kwa wakati na kutumia kitu nje ya wakati.
Mm.
Yaani ukipangiwa hivi ukafanya hivi,
Ah, Unajua dokta, nilichokuwa nimekosea kabisa nikwambie. Mimi nilizingatia wakati ile na kunywa ile chai, uji, kwamba natakuwa ninywe afu ndo baadaye, lakini kula, yani kunywa dawa.
Lakini kwanza hata ile ni lazima ule ndo unywe. Kama unakunywa bila kula.
Dokta, nilikuwa mimi sili, unajua. Na saa ingine mchana, yaani nilikuwa nakunywa sili chochote. Yaani hivyo unavyoniambia
Sasa hiyo ni changamoto, na ndio maana.
sasa hivi dokta, mimi nakula chapati hata mbili asubuhi kwanza, afu ndo naweka dawa juu.
Hello. Sawa, na hali yako? Nipo ofisini. Ya, basi nipe muda kidogo, nina kazi fulani nafanya, acha nimalize kama dakika 10 hivi utanipigia.
Mimi dokta, ningeshapona siku nyingi, yaani siku nyingi sana mpaka ningeshasahau. Ila sasa tatizo langu ni hilo tu kwamba nilikuwa sijafuata hiyo ya kula kabla.